Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imewaonya wafanyabiashara kutopandisha bei kwa wananchi katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani kutokana na utafiti uliofanywa kugundulika kuwepo kwa chakula cha kutosha ndani ya nchi. Akizungumza na waandishi wa habari, Waziri wa Biashara na Viwanda Balozi Amina Salim Ali amebainisha kuwa Zanzibar ina tani 18,350 za mchele, tani 7,094 za sukari na unga wa ngano tani 1,299 katika maghala ya wafanyabiashara, ikiwa ni uchunguzi uliofanywa Mei 6 mwaka huu, ambapo wastani wa matumizi ya mchele kwa mwezi ni tani 8,298 huku sukari ikiwa ni wastani wa tani 3,000 kwa mwezi.
Nachukua nafasi hii kusisitiza kuwa mwezi mtukufu wa Ramadhani ni muhimu na mgumu na ni wakati wa kupata faradhi kwa Waislamu. Hivyo wafanyabiashara msiwakwaze wananchi kwa kuongeza bei. Utafiti uliofanya hii juzi tumegundua kwamba kuna utofauti wa bei baina ya masoko. Kwa mfano, soko kubwa la Darajani, bei za vyakula mara nyingi ziko juu ukilinganisha masoko mengine pote hapa nchini kwetu, hasa Unguja. Hivyo natoa wito kwa wauzaji wa Darajani pia wazingatie bei elekezi ambayo serikali imetangaza. Tutashukuru kwa nchi nzima atakuwa chini ya bei elekezi.
Kwa upande wake, Waziri wa Kilimo, Mifugo, Mali Asili na Uvuvi Mmanga Mjengo Mjewiri amesema kuwa katika kipindi hiki vyakula kwa ajili ya futari kama muhogo na ndizi vipo vya kutosha kutokana na uzalishaji wa wananchi, hivyo hawategemei kuwepo kwa bidhaa changa kwa wafanyabiashara wanaotaka fedha kwa haraka. Waziri Mmanga amewasisitiza wafanyabiashara kufuata bei zilizopangwa ili kurahisisha maisha ya wananchi katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, huku akitoa ufafanuzi kuhusu kitoweo cha samaki kinachotumika sana katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Yanaikiwa bei elekezi, na kuna mazao mengine ya biashara yanaachiwa soko, tunaita soko huria. Ushindani katika soko ndio unaoweza kupandisha bei au kushusha. Sasa kinadharia tunadhani kwamba kuwepo kwa vyakula vingi unaweza, soko likiwa linafanya kazi zake sawa sawa, unaweza kupunguza bei. Kwa hivyo vyakula hivi vingine vyote hivi havijawekewa bei elekezi, na kwa maana hiyo tunategemea kwamba nguvu za soko zichukue nafasi yake. Na kuhusu bidhaa changa, wakulima wayache mazao yakomae na baadaye yapelekwe sokoni. Na niseme tu kwamba kwa mara hii tutaendelea kuisimamia sheria ili kuona kwamba wanaoleta bidhaa changa wanachukuliwa hatua zinazofaa.
Tamko hilo la kuwepo kwa bidhaa muhimu za chakula kwa wizara mbili limetolewa wakati ambapo Waislamu wameanza kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao ni nguzo ya nne ya Kiislamu.